Hello, tunapata lunch katika eneo moja zuri sana.
Yeah. Yeah.
Mbele yetu kuna ni mto ambao wanyama wengi wa hapa Ngorongoro Crater huwa wanakuja hapa kupata maji na nini, lakini una viboko wengi sana.
Cool.
Kwa hiyo mbele mita kama 10 kutoka tulipo, kama utaangalia hapa utaona kuna mto mmoja mzuri na viboko kama wale unawashuhudia.
Mungu Baba.
Ni sehemu kusema kweli ni prime area. Ni yani una imagine kwamba tunajisikiaje hivi sasa.
Yes. Na tuko family, mi na mme wangu, we're enjoying our honeymoon, chakula kizuri, arrangement kama unavyoona hivi, proper kabisa. So we're enjoying. Babe, hii ni kofia.
Nadhani look, yes, Haji and Nahida honeymooners.
Babe, utatumia?
Ukisoma hapa, yes, ni kuamua tu, wala hahitaji nguvu nyingi sana, ni kujipanga. Mnapoamua kuoana, mnaingia katika jambo la Mungu, jambo la dini, napendana, basi mnajipanga, mnaamua harusi yenu ifananaje, honeymoon yenu ifananaje.
Mnapendana?
Na hii ni experience mpya kwa watu wengine watakaoana.
Yes.
Sio lazima uende Dubai wala uende Paris. Yaani mimi nimezunguka dunia lakini sijawahi kupata experience na furaha nilionayo sasa. Kwanza kwa sababu nina mke mzuri, alafu ananipenda nampenda, lakini eneo tulochagua kufanyia honeymoon ni ile mke wangu.
Mimi nimefurahi tu mume wangu umeleta sehemu kama hii. Kwanza matukio ambayo yamefanyika siku ya leo, mimi nimefurahi Ngorongoro kuja. Tumepata kuona wanyama, tumepata kuona view ya Ngorongoro Crater, lakini pia wametuandalia na lunch ambayo ni kumbukumbu kwetu. So hiyo mimi ni afu angalia chakula chenyewe, the food is so delicious, as you can see. Kuna ndege wanatuzunguka, mazingira, kuna, we are enjoying.
Kwa mazingira haya nimejihisi, mimi najihisi mimi ni mfalme kusema kweli.
Mimi nimependa kwa kweli. I love.
Na wewe unajihisi nani?
Mimi najihisi ni malkia.
Yes, this is our time na tuna enjoy kwa sababu labda imepangwa iwe hivyo, lakini lazima tumshukuru Mungu na tuwashukuru Watanzania.